Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Diamond kuweza kutoa gari by the way ni magari mawili kwa Juma Lokole pamoja na kwa Issa Azam.
Yep.
Maoni ya watu mitandaoni yamekuwa ni mengi sana.
Yeah.
Kila mmoja anajaribu kuongea lake.
Okay.
Na sisi tuko hapa kukusomea baadhi ya maoni mawili matatu kutoka kwa baadhi ya mashabiki kutokea pande tofauti tofauti.
Okay.
Kutoka kwa Alikiba, kutoka kwa Harmonize na kwa Diamond mwenyewe. Huyu hapa anasema kwamba Mondi yeye kugawa magari tu ni kama vile anagawa pipi. Anasema da, eti leo kampa gari Juma Lokole na Issa Azam. Tukija upande wa pili, Mchumali anatumia ile ile gari ya Sara mpaka leo, ndo hiyo only one anayo. Huyu jamani aliandika hivi ni Bongo Trending.
Okay.
Huyu Bongo Trending si ndo anatafutwa na Harmonize?
Yeah, hao ndo team Diamond hawa.
Washtakiwa.
Wa Harmonize. Wadeni.
Bongo Trending pia yumo ambaye Harmonize alisema lazima watalipa mabilioni.
Na Insta wanaweza ikiwezekana wanaweza kapotea hata Insta.
Wakapotea hata Insta. So huyu hapa anasema kwamba upande wa Harmonize bado yeye anatumia ile ile gari ya Sara mpaka leo hii, ndo hiyo hiyo only one.
Okay. Wana ndinga nyingine?
Sijajua, lakini mbona gana nazo nyingi tu.
Unajua kana muona na magari tofauti tofauti.
Huyu anasema kwamba tunachokijua Harmonize ni tajiri hata kama anatumia hiyo hiyo gari, ila ndo hivyo tushaamini sasa kwamba Harmonize
kwamba ana pesa, ana hela zake za kutosha.
Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, ila wewe una utani jamani. Harmonize ni tajiri toka lini jamani? Huyu anasema kwamba kuna utajiri na utajiri. Sasa Harmonize yeye ni nani? Kwa mwingine anasema kwamba du, hivi ni hizi hizi pesa tunazozitafuta au wenzetu wana njia gani wanaoipata wanaotumia kutafuta pesa?
Mazawadi kama haya. Kwa sababu unajua kibongo bongo msanii kuwa anatoa zawadi magari nini, ilikuwa haipo hiyo.
Ilikuwa haipo.
Unajua Mondi ndo kaanza, alianza wakina Harmonize washawahi kupewa, wakina Rayvanny, yani Mondi ndo ameanza hiyo tabia kuwa anagawa magari ni kwa hiyo ishakuwa kama vile mazoea.
Mondi ndo kaanza. Huyu hapa anasema kwamba magari ya shofu hayo wakimaliza tu hapo wanayarudisha walikoyatoa. Kwa sababu kwamba hao ni kina Isa, hayo magari ni haki kwamba hao kina Isa hayo magari ni haki kupewa, maana wanazungumza kila siku. Huyo mwingine anasema kwamba kwani Awilo anasemaje jamani?
Kuhusiana na nini magari?
Yeah, lakini kusema kweli huyu hapa aliyesema kwamba kina Isa wana haki ya kupewa magari. Ni kweli bwana. Isa anapiga anamshabikiaga jamaa.
Unajua mimi nilikuwa nawazaga hivi Isa anafanya kazi gani pale? Kwa sababu Isa Azam, Isa Azam, nikasema anafanya shughuli gani?
Isa ni shabiki mmoja nguri sana.
Kwa maana yake washabiki tu konki.
Unatoboa.
Unatoboa.
Kwamba Aristote anabaki kupiga makelele tu. Aristote alikuwa pale anasema Aristote.
Huenda naye zamu yake inaweza kafika. Unajua Mondi bana waga anaendaga kwa time.
Kwa time.
Alafu anaangalia kwanza na je, Alafu anaangalia kwamba huyu hapa nikimpa hiki kitu hivi anastahili kwanza.
alafu anakuchuja.
Umeona, kwa sababu hata wafanyakazi wake pale ambao pale Wasafi ambao nimeshaona ameshapewa na yule nani Alia alipewa. Alipewa na yule Diamond Tweet yule naye alipewa. Na kuna kama na, sina mwingine sina naye alipewa ndinga. Kwa maana yake anaangalia kwanza, sio wote, kwa sababu huyu hapa nafasi ili kupewa ndinga hii.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbona babake hampi gari, anajikosha tu. Sasa babake sishaambiwa kwamba kafariki au?
Baba gani tena? Yes, na kwa watu na mambo.
Huyu hapa anasema kwamba vile Simba anagawa pipi, huyu jamaa ana hela mpaka kichefuchefu. Ni hatari.
Mshabiki wa Wasafi hao.
Kwamba vile Simba anagawa pipi.
anagawa magari kama anagawa pipi.
Mwingine anasema kwamba mkimaliza hiyo sinema mrudishe showroom gari za watu. Kwa sababu kwamba tushawazoea, hizi ni propaganda tu. Kujitafutia umaarufu, hana kipya chochote. Lakini jamani, mtu anamiliki yale mavitu yote na
Unajua hata kipindi kile walikuwa waamini za
Hizi gari, unajua gari anatoa. Mimi sidhani kama eti ni propaganda.
Kawaida tu.
Propaganda sawa zipo.
Kuna magepu ya hivyo, lakini sasa kama si
Kuna magepu, lakini hizi za kudanganya mashabiki hapana bwana.
Kwa sababu unacheka hata nani Esma isema kwamba hivi kipindi kile alipogundua lile gari alilopewa na Msizwa ni la uongo, akasema hivi sisi waga tufanyege makiki ya hivyo, akamwambia Msizwa, Msizwa sisi Wasafi, yani sisi familia yetu huwa tufanye kiki za hivi. Kama una Diamond akinuaga magari kwa ananunua.
Kweli anawapa watu. Unaona Tanasha alipewa, mama alipewa na watu wengine wanapewa. Kwa hiyo sisi hizi kiki za kununua gari unaleta kwa ajili ya zawadi ya mtu afu mwisho wa siku inarudi kule, huwa hatufanyi. Kwa hiyo Huenda waga zipo.
Lakini sometimes pia zipo. Wanapitisha, mbona? Sasa kwamba jamani tujifunze hapa kumwagiana mitope, tutapofuana macho. Sasa hivi tuitane ofisini tu. Ana maana gani huyo?
Wale wa birthday za kumwagiana matope nini?
Okay, kwamba jamani Tujifunze hapa kumwagiana matope, tutatafutana baadaye. Kwamba tutapofuana Macho.
macho.
Sasa hivi tuitane ofisini tu. Kwa sababu kwamba Harmonize ni mtu mwenye maisha yake na mtonyo nao kama anaotumia, kwamba kama anaotumia gawa, sijui ina maana gani, lakini inamaanisha kwamba Harmonize asivi ni mtu mwenye maisha yake na mtonyo Upo.
upo.
Kwa sababu kwamba magari wanapewa siku mbili utayaona. Kwamba magari wanapewa siku mbili utayaona. Huyu anasema kwamba sasa hapo ndipo mnapoharibu kwa kuwalinganisha watu, kwani anasema kwamba kwani ukipongeza tu haitoshi mpaka mnaanza kutafutaga na kiki jamani. Okay, huyu hapa alivyoandika kwamba Harmonize kwamba amempongeza Diamond na kumpiga kidogo kijembe Harmonize.
Kwamba aliandika kwamba Harmonize. Harmonize, okay.
Kwa sababu kwamba da babake bado hana hata baskeli jamani. Kwa sababu kwamba akipiga goti konde, kwamba akipiga goti konde mwasema anamsujudu Awilo Longomba. Anasema badala ya Mungu. Vipi huyo kigugumizi wenu hapo kasujudia nini? Anasema kunyanye kukwa kinyabata karisha. Unajua Isaza pia alipoambiwa kwamba Isaza pia utakuja kesho kuchukua gari yako, jamaa alimfuata akampigia magoti.
Magoti.
Alafu Diamond akamuinua. Ndio huko huko ambako watu wengi pia wanasemea.
Wanasema, yeah, sure.
Kwamba si tu Harmonize bali hata yule pia, kama manake Harmonize kakosea, hata yule pia kakosea.
Naye pia. Naye pia kakosea.
Kakosea.
Unajua mambo kama magari haya, kupewa gari Unapagawa.
Mtu unapagawa.
Yule sio unajua yule Diamond Twitter alizimia. Alizimia kabisa yeye alizimia kabisa na watu jamani pepeni wakamtoa. Yaani unachanganyikiwa. Sasa kweli yani waamini yani issue no, yani ukutegemea kupata hicho kitu jamaa na kusurprise nini vitu kama vile. Kwa hiyo ndio sasa unajikuta mzuka nifanyeje sasa yani kuonyesha kama nimeshukuru. Unakuta mzuka na unafika mpaka tunaenda kupiga magoti.
Kwa sasa kwamba hizo gari wanapewa alafu wanazirudisha kama ya Baba Levo fundi ujenzi. Baba Levo anayo bwana hadi hali ya.
Baba Levo ila si sema kwamba yuko wapi? Bondi sijui.
Wanasema hivyo bondi ndio wala sivyo anatumia dadala.
Sikia anatumia boda boda.
Kwa sasa kwamba sasa nije nione kunguru mmoja ananimwagia maji kwenye birthday ndo utajua ujui. Anasema kuunguzana tu kifua, kwamba kuunguzana tu kifua na hizi baridi.
Baada ya kuleta zawadi, na mtu anakuja na mchanga, si matope, unamwagiana, yani alafu ndo akakurusha hata ngumi kabisa unaweza kurusha.
Baada ya kuleta zawadi, unapeleka maji. Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.